Mmeletewa hela yenyewe milioni 50 dasi. Wewe mngeweza kufanya mpango mkachukua hela mahali popote mkaanza, kwa sababu agizo ni tarehe 13 madarasa watoto waingie madarasani. Mngechukua mahali popote, mbona mnagawana posho kwenye halmashauri? Au hakuna posho? Niende sasa hivi nikatafute vocha pale ofisini kwenu? Mnataka nikafanya hivyo? Posho, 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 posho zaidi ya milioni 50. Kwa nini msichukue kule mkajenga madarasa, halafu mambo ya NeST, mambo sijui ya exemption, sijui mambo ya nini, mkamaliza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi upo hatua ya msingi. Kazi ambazo zimefanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zilizofanyika hadi sasa ni kama zifuatazo: kusafisha kiwanja na kuchimba msingi. Kiasi kilichotumika cha fedha kilichotumika, hakuna kiasi cha fedha kilichotumika mpaka sasa.
Tunapokwenda kwenye wilaya tunataka tukute hiyo miradi ya maendeleo imefanyika. Sasa nyinyi Mheshimiwa Rais mnasema nimpelekee salamu, mnamshukuru. Kweli mnamshukuru, ameleta hela hapa tangu mwaka juzi. Sababu ndo hizi mnazozisema. Mbona kuna wilaya nyingine zimeletewa fedha kama hizi na wamefanya kazi kubwa na madarasa yamekwisha. Nyie Mwanga mlikuwa mnakwama wapi? Au nyie hamko Tanzania? Kesho kutwa tarehe 13 shule zinafunguliwa, watoto wanataka madarasa, na Mheshimiwa Rais anataka tu phase out haya madarasa yote haya mabovu, tuanze kujenga madarasa mapya. Kama nyinyi mmeomba exemption sawa, mnaona inachelewa, wewe ni afisa elimu msingi, lakini wewe si uko na mkurugenzi wako, mnaona hali inachelewa, wanawacheleweshea. Katibu tawala yuko, huyu ndo mkuu wa watumishi hapa mkoani, mmempelekea, mmemwambia? Ananiambia hapa hamjasema, mmeamua kukaa kimya. Hela zinaning'inia kwenye dashboard, zinaning'inia namna hii. Watu wa TAMISEMI wanaona, waziri anaona, katibu mkuu anaona, hela zimeletwa hapa. Msitafute visingizio kwenye miradi ya maendeleo. Unajua mimi ni mtaratibu sana na ni mpole, sitaki kusukumana na watu, sitaki kufanya nini, lakini inanibidi sasa niwasukume. Sasa namwagiza katibu tawala wa mkoa tufuatilie, na kama kuna chochote cha uzembe atachukua hatua.